Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Ebana, mi I hope utakuwa poa, unajienjoy na maisha. Kicha msingi hujakifanya fanya kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Mara baada ya hapo itakuja kengele, nayo unaibonyeza mara uno, yani mara moja. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya kwenye follow mimi pale katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Ebana, kudropisha comment yako chini ya video hii hapa ni kitu cha msingi zaidi na zaidi, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndo kitu ambacho bila shaka tunafahamu kwamba Hamissa Mobetto ni bidada ambaye amekuwa kitrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na of course ni mdada ambaye watu wanasema ameotea maisha. Hii ni mara baada ya kuzaa na watu wawili wakubwa sana kibongobongo, namaanisha mmoja ni msanii na mmoja ni mjasiriamali ama mfanyabiashara. Hapa namzungumzia DiamondPlutnumz na Majizo. Watu wawili hawa hapa bila shaka wote tunafahamu kwamba wanamiliki media kama tunavyofahamu Diamond anamiliki media, yani WasafiMedia, na Majizo tunafahamu kule ana EFM na ETV. Kiujumla yeye ama wote wawili hawa hapa kama ni pesa wote wanazo. Na kitu cha msingi zaidi na zaidi ni kwamba watu wanasema Hamissa Mobetto alilenga, yani kama alichagua jinsi gani atakavyoweza kutoka kimaisha, yani kuwalenga wawili hawa hapa. Namaanisha Majizo ameshawahi kuzaa na bidada Hamissa Mobetto na DiamondPlutnumz ameshawahi kuzaa na Hamissa Mobetto. Diamond amezaa naye mtoto wa kiume na Majizo ni mtoto wa kike. Of course hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi, na wazazi hawa wawili hapa wanashirikiana ama wanashiriki katika zoezi zima la kuwalea watoto wao vyema kabisa kama yeye mwenyewe alivyosema. Lakini kitu kikubwa ni kwamba bidada Hamissa Mobetto, moja kati ya interview ambayo aliweza kupigwa katika moja kati ya kipindi cha Wasafi FM, aliweza kuzungumza na kufunguka mambo mengi sana, lakini machache ni kuhusiana na uhusiano wake na wazazi hawa watoto hawa wawili, namaanisha DiamondPlutnumz na Majizo. Sasa aliweza kuulizwa kuhusiana na swala la bidada Elizabeth Michael Lulu kuposti kwamba yuko single na ishi kama zile pale. Tunafahamu kwamba Elizabeth ni mke mtarajiwa wa Majizo. Bila shaka Eliza alishapitia mambo mengi sana hapo kipindi cha nyuma, lakini watu wakasema kwamba Majizo ni mtu ambaye amekuwa naye bega kwa bega, hakujali yuko katika hali gani. Na licha tu ya watu kusema, bidada Elizabeth Michael Lulu yeye mwenyewe alishawahi kuthibitisha kwenye moja kati ya birthdays za Majizo, alishawahi kumpost na kuandika ujumbe ambao kiufupi ulikuwa unauma sana na ni mzito sana kwa Majizo. Sasa aliweza kuulizwa Hamissa Mobetto kuhusiana na mchakato mzima wa Hamisa kuposti kwamba yuko single. Je, kuna kitu gani hapo kati? Akasema kwamba yeye havimuhusu, kwamba Hamissa Mobetto, I mean Elizabeth Michael Lulu na Majizo wao hawahusiki katika maisha ya Hamissa Mobetto. Hamissa Mobetto yeye hahusiani na maisha yao. Kitu cha msingi ni kwamba anahakikisha baba mtoto anatimiza kila lile hitaji la mtoto. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi. Na akaulizwa kuhusiana na swala la uhusiano wake wa karibu na baba wa watoto ama baba wa mtoto yule pale, inamaanisha Majizo, kwamba mbona kama design fulani watu wanasema unakuaga karibu sana na baba wa watoto wako, wakimaanisha Majizo. Na pia kwa upande mwingine ama namna moja ama nyingine kwa DiamondPlutnumz design fulani kama waga anavuta kamba hivi na kama zile pale. Na sio mara ya kwanza tulishai kumuona pia Diamond alishai kumposti Hamissa Mobetto na ilizua utata mkubwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hamissa Mobetto aliweza kujibu na kusema kwamba mimi sina uhusiano wa tofauti na kushirikiana katika kuwalea watoto. Hatuna tofauti uhusiano mwingine ama uhusiano wa kitofauti tofauti na kuwalea watoto. Uhusiano ambao uko ni jinsi ya kuwalea watoto na kuhakikisha kila mtoto anapata mahitaji kutoka kwa baba yake. Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika interview, lakini watu wakasema kwamba design fulani kama Hamissa Mobetto anarushia kuku mchele na ishu kama zile pale, kama anadonoa hivi, yani anamvuta na ishu kama zile pale, kama design fulani anaingilia penzi la Majizo na Elizabeth Michael Lulu. Wewe unalichukuliaje hili swala? Je, Ni kweli Hamissa Mobetto anachokonoa chokonoa huku na kule, kwa maana hiyo anakuwa karibu sana na Diamond, wakati mwingine anakuwa karibu sana na Majizo, na hicho ndio kitu ambacho kinachangia mpaka mahusiano ya watu hawa wawili kutokuwa katika imara ama katika mstari sahihi, inamaanisha Elizabeth Michael Lulu na Majizo. Kwa Diamond pia tumeweza kumuona hivi sasa na Rock na msichana kutoka pale Kenya, na maanisha Tanasha Donna ama Bi Tanasha Donna. Je, wewe hicho kitu unakichukuliaje? Unamshauri nini Hamissa Mobetto? Na pia katika upande wa Lulu na Majizo, je, unapenda waangeendelea ama Majizo angebaki tu kwa Hamissa Mobetto? Ama unamshauri nini Hamissa Mobetto kati ya Diamond na Majizo?
Yupi wa
Baki naye, yani yupi anapendezeana naye na yupi akiwa naye basi mambo yake yataenda fresh. Eh bana, chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section kutupisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. You already know hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi. Shoboy hapa SlimGR_255 kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani SlimGR_255. Utakuwa umetisha kinoma noma kama ukidropisha comment yako chini ya video hii hapa, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali, bila kusahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa. Eh bana, mimi nawapenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mia mauchia, yani bye, ciao, salute.